John, ni mapema mno, ni mapema kwa sababu bado naona kwamba umeondoka wakati watu wanakuhitaji. Wanyonge wale umewaacha katika mazingira yao, na sina uhakika kama wengine walimu na wazee wamekaa katika hali gani, katika hali gani uliowacha. Lakini neno moja tu ambalo naweza nikasema kwamba baba yetu anatupenda sana, kila goti litapigwa. Tutafurahi kama tuliweza kufanya vitu vizuri alivyotuagiza, na pale ambapo ametuagiza yakatimia, basi huwa tunarudi kwake. Kwa hiyo usijione mnyonge sana, upo na sisi marafiki zako, uko na mimi mzee wako, uko na mimi ambaye ninafahamu wanadamu wanaishi vipi huko duniani. Kwa hiyo karibu sana kijana wangu John katika raha ya milele.
Mzee wangu John amefanya kazi kubwa kama ambavyo ulinilea mimi nami nikamlea kwa maadili mema yaliyotukuka kulijenga taifa letu la Tanzania. Uadilifu huo amenusurika mara kadhaa kuangamizwa na waulimwengu, lakini kwa kuwa Mungu aliendelea kumpigania ili kutekeleza kusudi la Watanzania kwa hususan katika swala zima la maendeleo, akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya kazi kama mwanafunzi wangu niliyemwelekeza, na kama ulivyokuwa umenielekeza wewe ulivyonilea. Amefanya hivyo zaidi ya mimi au wote tuliokuwepo. Tanzania sasa ambayo tulioiona na tulioiacha sasa imepiga hatua mbele haraka sana kimaendeleo. Amefanya kazi kubwa sana, lakini sasa ameungana pamoja nasi. Hakika kwa kuwa walimwengu husikitika pale mwanadamu anapoondoka na kutambua makubwa aliyoyafanya anapoondoka, hakika
Kawaida hiyo, kawaida, kawaida kabisa.
watamkumbuka sana. Nilikuwa nimeondoka mimi nikiacha Tanzania ikiwa kwenye uchumi wa kati katika bara la Afrika lenye nchi 54.
Hongera sana, hongera sana, hongera sana, hongera sana.
Asante sana.
Sawa.
Nchi 54 Afrika na Tanzania imekuwa na uchumi wa kati. Jitihada hizi za Dr. John Joseph Pombe Magufuli zimefanya nchi yetu kuwa kinara katika ishu ya uchumi mzima.
Sawa, sawa, sawa.
Nakukaribisha sana John Joseph Pombe Magufuli kwa Baba yetu wa mbinguni kwenye raha ya milele. Hakika huku tuliko ni raha na Mungu anatupenda sana. Sisi sote tuliotenda kwa haki, uadilifu na hususani kuwatendea wanyonge kama ambavyo umetetea wanyonge kwa nguvu zote. Asante sana. Karibu sana.
Naomba niwashukuru sana wazee wangu. Kwa kweli nimefanya kazi nzito kweli. Niliweza kujisacrifice kwa ajili ya Watanzania. Na Watanzania hawakulielewa hili. Na kushukuru sana mzee wangu, Mzee Mkapa hapa. Baba, uliweza kumfundisha vizuri sana huyu. Na wakati wote nikiwa katika madaraka yangu, nilimwamini, niliomba ushauri wa kila namna, nilimuomba ushauri wa kila namna, ili kusudi tu Watanzania waweze kuneemeka. Nimekwepa mishare mingi mno. Yote kwa yote ni kwa ajili ya Watanzania wanyonge. Lakini ninashukuru sana sana sana. Hata wazee wangu niliowaacha watafanya kazi ya kumtukuza na kumpenda Mwenyezi Mungu na kuweka usawa katika bara la Tanzania, na Watanzania wakaneemeka kweli. Nimefurahi kuungana na nyinyi Katika raha ya milele. Lakini ninasema Watanzania sijui hali zao zilivyo, lakini watanikumbuka. Nilizungumza hivi mara kwa mara, na lengo langu lilikuwa ni kuwasaidia Watanzania wanyonge. Na leo nimekuja kuungana na nyinyi huku, na ni wazee wangu. Kwa kweli nimefarijika mno. Sasa ni wakati wa mimi kupumzika. Nilikuwa nikijiuliza lini nitapumzika na nitarudi kwa Baba. Baba Mungu, ukalisimamie Tanzania, ukalisimamie bara letu. Kama unavyojua umeweka vitu vizuri sana. Mungu akawabariki sana. Karibu sana kijana wetu, na huku ndio makazi yetu ya milele.
Nilikuita chuma, nilikuita kila aina ya neno, lakini siamini kama leo imeondoka. Nenda Joni, nenda kapumzike. Hakika umeumaliza mwendo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kikubwa nachotaka kusema ni kwamba Magufuli alikuwa kiongozi wa watu. Magufuli alikuwa mpiganaji. Magufuli Watanzania wanamlilia. Na kubwa ni kwa watu wanyonge. Ameweza kutengeneza vitu vya aina chungu nzima. Tumeona barabara, tumeona flyover, ametengeneza vitu vingi sana. Lakini kikubwa Mwenyezi Mungu ameweza kumchukua. Na sisi sote ni safari yetu, safari isiyo na taarifa. Tunahuzunika sana, lakini siku zote tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alilofanya Mwenyezi Mungu ni kwenda kumpumzisha kijana wake, na sasa hivi tumuombe dua. Pumzika Magufuli, pumzika John, pumzika Pombe. Watanzania wanakulilia.